Yako pengine yuko na kashida fulani anataka umsaidie, utamwambia kwamba wallahi ya kwamba mimi sina chochote, lakini mkeo aje akwambie mimi niko na kashida fulani, utamtolea hata zile ambazo kwamba umezificha. Hiyo ndio hali ya mwanadamu alivyoumbwa. Kwa hiyo Hawa akaenda kwa mumewe Nabii Adam, akaenda.
Kinamfaa mwanadamu awe ni yuko nacho. Mfano, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba baada ya Mtume kuanza kutangaza Uislamu, masahaba walianza kuteswa. Shekhe, Makureishi walikuwa wanawashika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwaadhibu, akiwemo Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah alikuwa ni mjakazi, anafanya kazi kwa mtu fulani. Sasa Bilal baada ya kusikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuondoka, basi akaenda akamkubali Mtume Muhammad, akamwambia wewe ni mtume wa kweli kwa maneno ambayo nayasikia mimi ukiyatangaza. Mjakazi ambaye alikuwa amemwajiri ama yule mdosi wake, tajiri wake, na Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Sidhani ya kwamba mnawaona hawa wamemkubali Mwenyezi Mungu na wako tayari kufa kwa ajili ya Allah. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawajakufa hawa bado. Sidhani ya kwamba wamekufa, wako hai, wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake. Kwa hiyo Muislamu pia wewe jipinde kufanya ibada, kwa sababu ukijipinda na miongoni mwa njia ambazo kwamba zitakufanya wewe kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema bunia lislamu ala khams, Uislamu umefungamana kwa mambo matano. Hii dini Mwenyezi Mungu ameifungamanisha kwa mambo matano. Bila haya mambo matano Uislamu hakuna. Awalan, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza ni watu wakubali Mwenyezi Mungu, washuhudie ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kilima ambacho kinamfaa mtu ama ndio kilima cha kwanza katika ulimwengu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau mtu atakuwa ni mwenye kuondoka duniani akatamka hichi kilima, hakuna pazia isipokuwa yeye ni janna anakwenda. Na ndiyo maana mtu anaposilimu kwanza anatamka hichi kilima, hakuna kitu kingine anaambiwa. Jambo la kwanza anaambiwa wewe tamka, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake na ni khatim al-anbiya. Mtume Muhammad yeye ndiye mwisho wa mitume, hakuna mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, mtume akasema wa iqami swala, na kusimamisha sala tano, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhani, na kufunga mwezi mtakatifu Ramadhani, wa haji albaita man istata, na yule mwenye uwezo akaenda kuhiji Maka kule katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Haram. Lakini kuna kitengo cha pili, ndio kitengo ambacho kinamfanya mwanadamu anapata hasara kubwa sana. Kwa sababu gani? Mtume anasema jambo la pili, wa iqami swala, na kusimamisha swala tano. Swala tano hizi wanadamu wamekwenda kughafilika nazo sana. Swala tano hizi ndio zinamfanya mtu anakuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu kweli ama ni mja wa Mwenyezi Mungu lakini sio kweli. Yeye ndiye anachagua makazi yake baada ya kuwa katika dunia, kwa sababu malaika Jibril alayhi salatu wassalam alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akamwambia, ya Muhammad, aishi ma shi'ta fa innaka mayyit wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Muhammad, fanya utakayofanya, lakini siku moja utakufa, na fanya utakayofanya, lakini wewe siku moja utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu hii ya matendo ni katika kitengo cha pili ambacho wanazuoni wanasema mwanadamu amepewa vituo vinne. Kwanza, marhalatu ruh wa marhalatu dunya wa marhalatu.
Anaswali alasiri kwanza, anaswali kadha, anaswali subhi, anaswali kadha dhuhuri, alafu ndio anachanganya na alasiri. Kuna mwingine yeye anangoja mpaka swalatul isha, anakwenda Allahu akbar, nawaitu usalli salata subhi wadhuhuri wal asri wal maghrib wal isha, Allahu akbar. Nani alikwambia kuna swala kama hiyo? Kuna mwingine anangoja Ijumaa, Ijumaa ikifika ndio mimi sasa na mimi nakwenda kusali tena, anavaa ile kanzu ambayo hajaivaa miaka yote, imepigwa mpasi mpaka nje, akipita anajikata, anasema mimi nakwenda kusali. Mwingine anangoja Ramadhani ikifika ndio utamwona msikitini, mashaallah, alhamdulillah, anakwenda kusali Ramadhani. Yaani Allah maana yake hakuna siku zingine isipokuwa Ramadhani. Mwingine anangoja Idi tu, hata Ramadhani anafunga lakini hasali, anangoja siku ya Idi, takbiratul ihram ikipiga Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye ndio huyo na kanzu yake, lakini swala zingine ndio hivyo, maasalama. Allah anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa watu kama hawa wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, wanaswali kwa ule wakati wanaojipangia wenyewe. Allah hajakupangia wewe, unajipangia mwenyewe. Walladhina hum yuraun, na kuna watu wanaswali kwa riaa. Mathalan, mfano nikitoa kwa riaa, usiku yeye kwa vichochoro ndio namba moja, usiku yeye ndio mchawi namba moja, usiku huo yeye ndio mkorofi namba moja. Lakini ikifika mchana, ili watu wasinijue kama mimi ni mkorofi, msikitini siwezi toka. Kwa hiyo Waislamu, hii kitengo cha pili, marhalatu dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa iqami swala, na ndani ya wewe mwanadamu kuishi katika ulimwengu, jipinde hata kama ni wakati wa baridi, amka nenda kamsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ni wakati wa dhiki, msujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine anangoja wakati yuko na dhiki, pengine alikuwa mgonjwa sana, labda mimi mpaka niswali. Akiswali siku mbili tatu, akiona mimi Allah kashanipatia shifa, ndio haumuoni tena msikitini. Sasa hali kama hizo ndio Mwenyezi Mungu anasema fawailun lilmusallin, yani wewe utachomwa kuliko yule kafiri, yule ambaye hajaukubali Uislamu, basi wewe kwanza utachomwa zaidi kuliko yeye. Sasa angalia adhabu gani! Siku moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia na hadithi moja, maanake muda umekwenda sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akakaa na masahaba, alikuwa anawafundisha katika Darul Nadwa, anawapatia darasa, akatamka kilima kimoja ambacho kwamba kiko ndani ya Qur'ani, tena sura fupi sana katika zile sura fupi ambazo Mwenyezi Mungu anazielezea ndani ya Qur'ani. Anasema qul a'udhu birabbil falaq. Masahaba radhiallahu anhum wakamshangaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hii sura kila siku tunasoma hii. Anas ibn Malik alikuwa ni mtu mwenye maswali maswali sana, akamuuliza Anas, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal falaq ya Rasulullah, hebu tuambie hii falak maana yake nini ya Rasulullah? Kwa sababu Allah anasema kul a'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Mola wa falaq. Kwa hiyo hii falaq Anas akataka kujua maana yake nini. Mal falaq ya Rasulullah, hebu niambie falaq maana yake nini ya Rasulullah, ewe kipenzi cha Allah. Mtume akasema hiya bi'run fi jahannama law tarra yatiru alf sana la yasilu ilayha. Falaq ni kisima ambacho kwamba kiko katikati ya shimo la moto wa Jahannam. Lao Mwenyezi Mungu ataumba ndege ambaye ana kasi zaidi ndani ya ulimwengu mzima, hakuna ndege ana kasi kama huyo. Atarusha kwenda chini miaka 1000 hawezi fikia chini ya hicho kisima. Miaka 1000 bado anakwenda chini. Masahaba wakastuka. Anas akajirejea tena akamuuliza, liman hadhihi ya Rasulullah, hebu tuambie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hii ni adhabu ya nani ya Rasulullah? Akaambia, hiya litariku swala, hii ni adhabu ya mtu ambaye anakwenda kuswali kwa ule wakati Allah hakumpangia.
Masikitiko makubwa kwa yule ambaye yeye ni mwenye kumuasi Allah, hataki kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hatari kubwa Muislamu. Kwa hiyo Waislamu, hii marhala dunia ni sehemu ambayo mwanadamu wewe mwenyewe unajipangia jinsi utakavyofuata sirata almustaqim, utakavyofuata tabia ya Mtume Muhammad, utakavyofuata mafundisho ambayo masahaba waliiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe upate kupata ridhaa, kwa sababu bila mtume hakuna mahali tunakwenda sisi. Allah anasema qul ya Muhammad in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie ikiwa wanampenda Allah basi wakufuata na kufuata maneno ya mtume ndio tutakuwa tunapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.
Tunapita ndugu zetu twawaambia, akhera inatuita tuita, yafaa kufikiria. Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhera inatuita tuita, yafaa kufikiria. Tusijione wajanja katika hii dunia, tusijione wajanja katika hii dunia. Siku yetu ikifika, kwa Mola tutarejea. Siku yetu ikifika, kwa Mola